Nakumbuka mwanzoni kabisa mwa INEOS watu wanachukua timu. Miongoni mwa interview za kwanza kabisa ambazo alifanya Sir Jim Ratcliffe, aliulizwa kuhusu usajili wa wachezaji, kwa sababu kabla ya INEOS kuingia, Glazers walitoa hela nyingi sana kusajili wachezaji wa majina makubwa akina Paul Pogba of course ambao waliondoka wakarudi, lakini pia kumekuwa na hii tendency ya kusajili wachezaji kwa gharama kubwa sana.
Yeah.
Tumeona pia akina Antony wakija kwa gharama kubwa sana, rekodi zinavunjwa nyingi sana kusajili akina Harry Maguire, pound nyingi sana za pesa zinatumika. Sir Jim Ratcliffe alisema kwamba mpango wake mmoja na klabu ya Manchester United ni kuacha kusajili hawa wachezaji wa gharama kubwa. Akasema mimi sitamsajili MBAPPE. Alitoa mfano huo kwamba mimi simsajili MBAPPE, lakini nataka nitengeneze MBAPPE wangu mwenyewe. Kwa
Alitumia sentensi pia ile staki Galacticos.
Sasa Galacticos, tunaweza tukatengeneza Galacticos wetu wenyewe ambao baadaye labda tukauza kwa pesa kubwa au wakaja kuwa wachezaji kubwa kutokea ambao sisi tumewatengeneza wenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo unafikiri hiki ndo labda INEOS anajaribu kukifanya kwa kutafuta hawa vijana wenye vipaji vidogo vidogo na kujaribu kuwa groom kwenye
Bila shaka utaona kina yule bwana mdogo kutoka Mali, umeona vijana wawili kutoka Arsenal tayari wamesajiliwa pale, na kuna na huyo Leon kutoka Paraguay, na bado unaona kuna vijana wengine wako tayari academy ambao sio wachezaji wabaya, tayari walikuwa wanapewa sifa kama wanaweza kutoboa kwenda kwenye timu kubwa.
ile yao, yeah. Hiyo Paraguay.
Fletcher na wale vijana wake wawili,
Wale mapacha.
mapacha wale wanakichafua, na ukiangalia season mbili mfululizo vijana chini ya miaka 18 ndio wamekuwa mabingwa na hata msimu huu pia bado wanasumbua.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unaona kabisa kuna namna ambavyo wanatazama, na ni kweli kwa sababu kwa miaka karibu 12 iliyopita Nandez, Harry Maguire rekodi ya dunia ilitengenezwa, Pogba rekodi ya dunia ilitengenezwa, Antony rekodi.
Kule dunia itengenezwa. Kule dunia. Yaani ndio hivyo.
Sasa katika hizi rekodi zote ipi imetulipa? Hakuna. Achana na rekodi hizi za 60 60 hizi nyingi, hakuna lililolipa.
Kawaida.
Kwa nini usirudi kwenye basic ya ambayo ilitengenezwa mwanzoni? Kwa sababu hata Fergie alitumia vijana. Ugomvi wa Fergie na Ruud van Nistelrooy, si ni Ronaldo, kwamba atatusaidia nini huyu? Lakini baadaye Ronaldo ndo
Ndio hiyo.
Roy Keane na Fletcher, kwamba bana Fletcher hatuwezi kuwa na kiungo aina ya Fletcher, lakini baadaye Fletcher ni katika watu muhimu, huwezi kuacha kumtaja kusahau Fletcher.
Yeah, huwezi katika utawala wa Ferguson huwezi kumsahau.
So kama utawaamini hawa vijana, kuna namna utapata katika vijana 30 kuna vijana wawili utapata. Huwezi kupata wote bora, lakini hawa ndio future na hauhitaji kwenda sokoni, kwa sababu mchukulie mfano leo Garnacho angekuwa Benfica, alafu unaenda kubisha hodi, unamhitaji Garnacho
Unaambiwa euro milioni 80 ya 100 ni kawaida.
100. Tulishindwa kumsajili kwenye season hii Joao Neves, tuliambiwa 100, si ndio?
Kwa sababu hiyo hiyo. Yeah.
Lakini unaweza ukamtengeneza Joao Neves wako, wanakwambia 100.
Especially ukiwa United ukienda kugonga hodi watu wanakutaja tu mzigo mkubwa.
Na tunavyoenda Nandez, hebu tuchukulie misimu miwili mbeleni, itakuwa mchezaji wa kawaida kabisa kumnunua ni umenunua labda 80, 90,
Kwa sababu nakumbuka Ronaldo alipoenda Madrid ilikuwa rekodi ya dunia, ilikuwa 80 kipindi kile.
100.
Lakini sasa hivi 80 zishakuwa za kawaida, watu wanachukua 80 ni kawaida, ndio kina Antony, yani ni kawaida sasa hivi yani.
Si za kina Antony kawaida,
Kwa hiyo manake miaka ijayo itakuwa ni gharama kubwa zaidi kwenye kusajili wachezaji.
gharama kubwa zaidi.
Kwa hiyo
So hawa vijana sasa ndo taifa letu la, sio la leo, ni la leo na kesho. Yaani kama taarifa zilizopo kwamba labda majeruhi ni wengi nini wanavyojitokeza, na maana wanaenda kuchukua vijana chini wanaleta juu, watakusaidia kwenye season hii, na wengine wataendelea kukua, watakuwa, na maana misimu mitatu minne mpaka mitano mbeleni ndo wanafika labda kwenye climax zao. Jesse Lingard ndo alikuwa mwanafunzi asielewa zaidi kwenye darasa lao, na climax yake ilichukua muda mrefu zaidi, miaka 27
Ndio kutoboa, ndio kuonekana kwamba amefikia level kwamba
kuja kuonekana yani Yes amefikia level. Sababu Yes alikuwa yani hata alipokuwa chini alikuwa anamuona ni mtoto. Yes amekuja kutoboa miaka 25 ndo sio anatoboa, anaanza kuingia kwenye timu ya wakubwa. Mpaka anakuja ile piki yake ni miaka kwenye 27 hapa. Kumbuka kuna mechi aliwakimbiza Watford, funga funga na matusi na tutukana, leo anatuambia tumrudishie FA yake, sio Carabao yake, hizo mechi zake.
Yeah. Na Carabao yake ni hizo mechi hizo kadhaa, yes.
Lakini ni kwamba alikuwa chini, alitengenezwa. Same to Rashford walitengenezwa chini. Kwa ukiwapa nafasi ya majanki, itafika time tu watakupa. Kwani Ernesto nani yule Valverde wa Real Madrid, piga ile mashuti.
Yeah.
Valverde alikuwa anacheza pale, anakaa tu chini Madrid, ni kijana.
Na amekaa muda mrefu, of course bench ametumika sehemu nyingi za uwanja sasa hivi, lakini ni panga pangua.
Kwa hiyo ni panga pangua.
Kwa hiyo una vijana kadri unavyowaweka, na uzuri kwamba United pia sio selling club. Yaani ni moja kati ya jambo zuri. Manchester sio club ya kuuza wachezaji.
Japo katika dirisha lililopita lilionekana tofauti kwa sababu walimweka sokoni Alejandro Garnacho na Kobbie Mainoo. Taarifa zilizokuwepo ni kwamba sasa wanataka wauze baadhi ya wachezaji.
Wamejitahidi kujigeuza. Lakini unajua pia wakati mwingine Nandez, hizi mambo wakati mwingine ni biashara, yani biashara za media, sio klabu. Unaweza kukuta hawakuwa na plan ya kumuuza Garnacho. Leo mimi nikianzisha tetesi yangu hapa, mimi ni chombo kikubwa cha habari labda, naanzisha story. Kwa sababu mpaka saizi angalia, usajili siku ulipoisha, sisi tunaendelea kusajili.
Ndio.
Na tunahusishwa na watu milioni 8 kidogo yani.
Yeah, hiyo ni kawaida.
Unaweza kukuta hata tetesi ya Garnacho na Kobbie inaweza haikuwa hata labda ya klabu, ni media houses zenye nguvu au watu wenye nguvu, sababu siku hizi kuna watu yani yuko yeye lakini ana nguvu. Sawa. Anaitwa, ana jina la Kiuruguay, somebody got na nani sijui. Mimi ndo niliona mara ya kwanza kwake usajili wa Diego Leon.
Kuhusu Diego Leon.
Sasa mtu kama yule, kama niliona kwake ndo nikafuatilia, nikaja nikagundua kweli yule akiandika tena siku nyingine tetesi nyingine, mimi lazima niamini.
Kwa sababu alishatoa watu ashajenga trust kwa watu wanamwamini.
Mimi naanza kuamini, yule katoa. Kwa hiyo na uzuri kingine wanachosema Arsenal afungwe, afungwe Madrid, afungwe nani, afungwe nani, lakini jambo linalohusisha Manchester linaleta biashara nzuri kwa watu. Lakini leo ukisema United ni biashara, kwa hata vijana wanaweza kuta ni story tu, propaganda, watu wanaamua tu kutengeneza, anaanzisha mtu. Kwani ukuwahi kuona, nafikiri tulikuwa tunazungumza na wewe, tetesi ya Højlund anaenda Madrid.
Ana.
Siku moja tukasema kwamba
Yeah, nafikiri yes, ndio. Hojlund kwenda Madrid.
hii story imetoka wapi? Lakini mtu ameanzisha, so na watu wengine wanaweza wakaikopi, akaipost nayo kwake na mwingine kwake kwake, ikaonekana story, lakini nyingine sio story.
Yeah. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya pili ya mazungumzo hayo, na nafikiri umefuatilia vizuri kuona kila ambacho tumezungumza kuhusu staili hii ya INEOS na usajili wa vijana kwa ujumla. Lakini sehemu nyingine inakujia hapa hapa United TZA, usiache kufuatilia wakati ambapo sitaweka sehemu inayofuatia ya mazungumzo haya. Karibu sana.
Come on! Dive into the world of sports with United TZA.